Kesi dhidi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ambaye nimemfungulia shauri la kugushi vyeti na nyaraka mbalimbali, ambapo katika shauri lake palikuwa na mashtaka matano, lakini kubwa kuliko lote ni la kugushi ambalo kutumia jina sio lake, lakini tatu, kula kiapo kwa jina lingine mbele ya rais na kamishna wa maadili, ambao kile kiapo cha maadili cha utumishi wa umma ukijua jina sio la kwako. Kwa hiyo ni makosa kwa mujibu wa utumishi wa umma na sheria za viongozi wa utumishi wa umma, sheria namba sura 398, na sheria hiyo ya maadili ya viongozi wa umma inawataka watu wote kwanza kuwa wakweli, lakini pili viongozi wanaojulikana kwenye jamii kuwa wawazi kwa vitu vyao vyote ambavyo vinafanya kwa kiongozi, ikiwemo taarifa zao. Kwa hiyo sisi ieleweke kwamba hatusemi kwamba mkuu wa mkoa ni darasa la saba, kwamba tuna ugomvi naye huo hajasoma, kama rais alivyosema kwamba yeye ameteua viongozi sio kwa elimu. Lakini ieleweke, unapopretend kuwa umepata elimu fulani na wakati si kweli, ni kosa kwa mujibu wa sheria na kwa uongozi wa utumishi wa umma. Sasa hivi mpaka ninavyoongea hakuna ushahidi wowote wala jambo lolote ambalo nimelisema limepingwa tangu apewe maelezo, ambao wamemuita lini sijui, kutokana pia na hilo tutalielezea mbeleni. Tunalalamika kutokana na usiri uliomo ofisini. Lakini kinachotokea kwenye stage ya mwisho ni kwenda kwenye baraza la maadili ambalo ni lile liko wazi, ambalo tunalipigania wote liwepo, la kumhoji kwa kila kitu ambacho atakuwa ameulizwa. Kitendo cha kumwambia kwamba anitafute tumalizane ili tusifike kwenye baraza la maadili, binafsi naona limefungua vitisho na vishawishi ambao kimsingi sio dhamira yangu. Mimi nimependa shauri langu tangu mwanzo limeanza, lianza kwa uwazi na kwa uwazi wenyewe kwamba nikija kushtaki siku kwanza nikuja vyombo vya habari wananchi waone, na hata siku ninapoishi liishe kwa vyombo vya habari na wananchi wote waweze kujionea. Kwa hiyo kitendo cha kumwambia na kupata courage ya kunitafuta huku watu wake ambao anawatuma wakimwambia kwamba wamekwambia malizana naye yeye hawezi kulifuta ile shauri, lakini kama mimi mshtaki ninaweza nikalifuta baada ya kulalamika nikasema naliondoa shauri langu, ndio itakuwa salama yake. Kwa hiyo mimi natangazia umma na natangazia na yeye mwenyewe vile vile ajisikie kwamba leo ikiwa ni mwezi wa 9 tarehe 28, mimi dhamira yangu kwa moyo mkunjufu, nikiwa hai nikiwa nimekufa, nataka shauri hili lifike kwenye baraza la maadili, jambo hili kaendeshwe kwa uwazi na kila mtu ashuhudie kile ambacho tumekilalamika kikaonekane wazi. Na uzuri baraza hili alitoa adhabu au anapendekeza. Kwa hiyo mapendekezo siku ya mwisho anapendekezewa ni rais. Kwa hiyo sisi tutafika stage tutakuonyesha kwamba kweli alifoji, kweli si jina lake, na mambo yote hayo tutayathibitisha na ndio tutakupa mwisho wetu. Lakini katikati hapa kusema tulimalize au niliondoe shauri haitakuja kutokea hivyo.